Novemba 1, 2022 ziliripotiwa taarifa za watu watatu ambao walifika katika kanisa Katoliki jimbo kuu la Arusha na kuvunja kioo cha gari cha padri ambaye inaelezwa kwamba alitokea katika benki kuchukua fedha. Baada ya watu hao kukamatwa katika kanisa hilo, waliweza kupigwa ikiwemo gari ambalo walilokuwa wakilitumia kuvunjwa kioo cha mbele, ambapo baada ya tukio hilo jeshi la polisi waliweza kufika katika eneo hilo na kuwachukua watuhumiwa hao. Kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo amezungumzia tukio hilo na kusema kwamba bado wanaendelea na uchunguzi wa kuwahoji watu hao, lakini taarifa za awali zinaeleza kwamba watu hao na wamekuwa na tabia ya kuvunja vioo vya magari.
Lakini kuna watu tunawahoji, sijui utawaita ni watu gani, lakini wale wezi wanaoibaga vioo kwenye magari, wanaovunja vioo kwenye magari na kuiba. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba kuna watu tunawahoji, isipokuwa ni kwamba kwa taarifa za awali ni wezi wale ambao obvious kwa taarifa za awali inaonekana ndio wale wanaoiba kwenye vioo, kwa maana ukuta kioo kimenani, wanachukua kilichomo ndani. Si majambazi kwa maana ya majambazi wenye silaha nini, hapana, ni wezi wa magari wa kwenye magari.